KTN News.
Wadau katika sekta ya uhifadhi wa misitu na wanyamapori wameshirikiana kujenga makao rasmi ya mnyama aina ya Mountain Bongo kule kaunti ya Meru. Mnyama huyo mwenye umbo la swara anakabiliana na hatari za kizazi chake kuangamia. Zaidi ya wanyama 25 kutoka Marekani wanatarajiwa kupata makao rasmi kwenye hifadhi hiyo. Clement Masombo anaarifu zaidi.
Huku kukiwa na tishio la kuangamia kwa kizazi cha mnyama aina ya Mountain Bongo, kaunti ya Meru, ambayo ni moja kati ya kaunti zenye sehemu za uhifadhi wa wanyama, imepata makao maalum ya mnyama huyu mwenye umbo la swara. Hifadhi hiyo iliyojengwa kwenye shamba la ekari 250 itakuwa makao ya zaidi ya wanyama 25 watakaosafirishwa kutoka Florida kule Marekani hadi Kenya.
I started a small NGO over 30 years ago. And what we early on recognized was that some of the world's most important wildlife was vanishing. 50 years ago, many of your bongos left Kenya. And they left Kenya for collectors. They were sold to zoos. It was a very sad time. 30 years ago, we set out, a very small group, to turn that around.
Hifadhi hiyo imejengwa kwa ushirikiano wa shirika moja la Marekani, Rare Species Conservatory Foundation, pamoja na mashirika mengine ya humu nchini ikiwemo shirika la huduma kwa wanyamapori KWS, shirika la misitu nchini KFS, hifadhi ya Lewa pamoja na mashirika mengine.
As we moved forward with the idea of bringing the bongo back to Kenya, we had to recognize that we had to do it right. And the only right way to do it is to work with everyone to see that it can happen.
Kenya Wildlife Service has given us an importation license that is going to last us up to the 1st of June of this year. And we are working along those periods, as Paul has said, to see if there is an opportunity and a possibility for us having these animals within that period.
These leases, they are paying a lot of money to us. So there's some resource being wasted when this is empty. Therefore, the sooner the community is saying tomorrow, but me I say in 2 weeks' time, we'll be fine with them.
Wadau wanasema kuwa ujenzi wa hifadhi hiyo mpya ulichangiwa pakubwa na idadi ya wanyama hao kupungua kwa kasi kubwa kutokana na ukosefu wa makao rasmi, uwindaji haramu na magonjwa.
So we are doing everything possible with the best minds in your country and the best leaders in the world to make sure that when they come back, they come back safely, that they are healthy, and that they live and thrive.
We are ready.